Kifo cha waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Taarifa za kifo chake zilisambaa kwa kasi kote nchini, lakini huzuni kubwa zaidi ilishuhudiwa katika ngome zake za kisiasa za Kisumu na Homa Bay. Shughuli za biashara zilisimama huku maelfu ya wananchi wakimiminika mitaani kumuomboleza mtu ambaye wengi walimtambua kwa jina moja tu, Baba. Mwandishi wetu Violet Auma anatueleza jinsi taarifa hizo zilivyopokelewa katika eneo la Kisumu na Nyanza kwa jumla.
Katika jiji la Kisumu, huzuni na majonzi yalitanda. Muda mfupi baada ya taarifa za kifo cha Raila Odinga, wakazi walijitokeza barabarani, baadhi wakiimba nyimbo za maombolezo, wengine wakipeperusha bendera za kitaifa na picha za kiongozi huyo waliompenda kama baba wa demokrasia. Maduka yalifungwa, matatu zikasimama, na kwa saa kadhaa jiji lote lilikumbwa na vilio. Kutoka Kondele hadi Jua Kali, sauti za majonzi ziliungana kuwa wimbo mmoja wa huzuni. Hapa Kisumu, wanaume, wanawake na watoto walilia hadharani mara tu waliposikia habari hizo. Kwa wengi hapa, huu ni msiba wa kibinafsi. Walimtaja Raila kama kiongozi shupavu ambaye maisha yake yalihusishwa na haki, demokrasia na maendeleo ya watu wake.
Tuko na uchungu sana moyoni mwetu. Tunasikia ya kwamba hii Wednesday imekuwa Black Wednesday sababu tumepoteza shujaa mkubwa sana.
Vilio na majonzi viliendelea hadi alasiri, ishara ya uchungu mkubwa wa kumpoteza mtu ambaye kwao hakukuwa tu mwanasiasa bali alama ya uvumilivu, kujitolea na matumaini. Katika kaunti ya Homa Bay, wakazi walikusanyika katika vituo vya miji wakiimba nyimbo za kumbukumbu na umoja. Walimtaja kama mpatanishi, mtu ambaye licha ya kushindwa mara tano katika kinyang'anyiro cha urais, aliendelea kuchagua mazungumzo badala ya migawanyiko.
Sijui nianze na wapi, sijui nimalize na wapi. Sisi ni watu wa ODM, sijui nianze na wapi. Niko na huzuni. Eh, baba.
Very grieved with this death of Raila Amolo Odinga, as he was a very devoted leader. We as Luo community, we are very grieved with this death. Until now, we call it Dark Wednesday because everything has been stopped in the town. Everyone is mourning for Raila.
Hatuwezi sema chochote, tuko na huzuni sana, tena huzuni kwa Kenya yoyote.
Wengi walikumbuka handshake zake za kihistoria ambazo zilileta utulivu katika vipindi vya misukosuko ya kisiasa. Hali ya huzuni imetanda kote nchini, hususan hapa Kisumu na eneo pana la Nyanza ambayo ni ngome ya Raila Odinga. Wakazi hapa wamemtaja Raila Odinga kama baba wa ukombozi wa pili wa taifa. Violet Auma, TV47.